Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Marioo, lakini pia vile vile tutagusia issue ya msanii mpya wa Nandy. Bwana, kuna msanii ambaye nadhani utakuwa unafahamu kabisa, msanii anaitwa Yammy. Huyu bwana ni msanii mpya kabisa wa Nandy, na sasa hivi bwana amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumziwa sana, ukizingatia kwamba Nandy ameanzisha lebo yake inaitwa The African Princess Music Label, ambapo humo yeye amesema kwamba atakuwa anawaweka atakuwa na saini wasanii wa kike tu. Unaona? Na tukianza na upande wa Marioo, ni kwamba Marioo bwana kuna jambo bwana hapa amelifanya, na ni kwamba mwaka huu hapa 2023 ndio mwaka ambao Marioo ameamua ku release album yake. Na katika release ya album ya Marioo bwana amedai kwamba itafanyika Mlimani City mnamo tarehe 28 Januari, bwana, siku ya kesho kutwa, yani Mlimani City pale ndio Marioo atazindua album yake, na pia vile vile inaitwa The Kid You Know, itakuwa ni live show, na pia vile vile Marioo amealika watu wengi sana, lakini katika mialiko ambayo Marioo ameitoa ni mwaliko kama vile wa Harmonize, amemwalika humu ndani, amemwalika Alikiba na amemwalika Diamond. Sasa tuone wote hawa wamekuwa yuko nao karibu. Sasa je, Marioo nani ambaye atajitokeza katika uzinduzi wa album ya Marioo inaitwa The Kid You Know mnamo tarehe 23 Januari hii, na wakati amewaalika hawa wote. Sasa tunataka tuone nini kita happen, lakini it is what it is. Sasa hii pia imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana huko mitandaoni na kila mtu amekuwa akizungumzia. Kwa mfano kuna page hapo ameposti, wamesema kwamba tarehe 28 mwezi huu kutakuwepo na tukio la uzinduzi wa album ya Marioo ambayo inaitwa The Kid You Know pale Mlimani City. Hivyo Marioo amewaalika baadhi ya wasanii watakaohudhuria tukio hilo, na pia vile vile cha kushangaza sana ni kwamba Marioo amemwalika Alikiba, Diamond na Harmonize katika tukio hilo moja. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi. Baadhi ya watu wanasema kuwa Diamond Platnumz hawezi kuja, wengine wanasema kwamba Harmonize hawezi kuja kisa Diamond atakuwepo. Alikiba na Harmonize hawapatani na Diamond Platnumz. Sasa sijui hii itakuwaje. Je, nini maoni yako na nini ambacho unahisi kitatokea? Kuna watu wanadai kwamba iwapo kama Diamond akiwepo kuna Alikiba na Harmonize hawezi wakatokea. Lakini iwapo kama Diamond hatutokea, it means kwamba Alikiba na Diamond wanaweza wakatokea kwa sababu hawa wawili hawana ugomvi. So kuna page nyingine hapa ameandika kwamba Marioo amepost akaandika kwamba kaposti picha ya Harmonize akaandika kwamba my brother Harmonize, nashukuru kolabo yetu imekuwa na maana kubwa sana kama ulivyowahi kuniambia, nasema asante na karibu sana Mlimani City tarehe 28, akaweka pale emoji ya tembo. Sasa kwa upande wa Diamond hakukuwa na maneno mengi. Marioo ameandika kwamba Big Platnumz, Diamond Platnumz, na heshimu uwepo wako, karibu sana Mlimani City tarehe 28 Januari. Umeona eh? Haya, kuna mtu hapa amesema kwamba hapa kuna mmoja anaweza asiende au wote kabisa. Watu wengi sana wanahisi hivyo kwamba kati ya Diamond na Harmonize kuna mmoja anaweza asiende au wote wasiende. So watu wamekuja kuweka maoni. Kuna mtu amesema kwamba Mondi hataki shobo, hataki shobo naye, hawezi kwenda, kuna unafiki wa kipumbavu. Kuna mtu hapa amesema kwamba Mondi haendi. Kuna mtu hapa amesema kwamba dogo kafanya mistake kubwa sana kualika wote wawili, mmoja lazima asiwepo au wote wanaweza wasitokee. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Hamo akienda nipigeni mniue. Kuna mtu hapa anasema kwamba jeshi hapa lazima afike, subirini muone. Kuna mtu hapa anasema kwamba haswa Harmonize juu a lot. WCB sidhani kama watakanyaga. Alikiba na Diamond kuna hatihati ya kutokea, watu wameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mimi sidhani kama kweli kuna mtu ambaye atatokea kati ya hao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba tena na wakina Kiba pia wamealikwa. Aha, kwa mtu anasema hata Konde hatokwenda na Mwambino hawezi kwenda vile vile. Mambo hayo. Watu wanadai kwamba Marioo amefanya mistake kuwaalika wote wawili, kwa hiyo kuna uwezekano wa hawa wote wawili kutokutokea katika uzinduzi wa albamu yake. Lakini Marioo ukiachana mastaa hao, ni kwamba Marioo amealika mastaa wengine kibao. Amealika mastaa wengine kibao. Kwanza kabisa amemwalika former president wa Tanzania anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia vile vile amemwalika Ali Kiba humu ndani.
Amemwalika Baraka the Prince, sorry, sio Baraka the Prince, huyu ni Jux. Amemwalika Harmonize, amemwalika Rayvanny, amemwalika Diamond Platnumz, amemwalika Gigy Money, amemwalika huyu anaitwa Country Boy, Country Wizzy, amemwalika Moni Centrozone, amemwalika pia Young Lunya. So hao ndo wasanii ambao Marioo amewaalika. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kwenye swala la kutokea hapo, watu wamekuwa na doubt zao kwamba kuna baadhi ya wasanii hawatotokea. Lakini ukiachana na hilo, tukirudi katika story ya binti ambaye amesainiwa pale na Nandy, anaitwa Yami. Bwana Yami bwana, fasta tu ameshafikisha follower kibao. Tokea alivyoanza alikuwa na follower kama 40,000 hivi au 39,000 hivi. Lakini mpaka sasa hivi binti bwana amekuwa anaposti to the maximum. Anaposti 39 sasa hivi katika page yake akiwa na follower 144,000. Lakini kitu kingine ambacho ni very excited kwake nadhani ni kwamba amesha kuwa verified na Instagram, amepata ile blue tick kuonyesha kwamba yeye ni celebrity au ni mtu maalum. Umeona? Haya sasa, baada ya hayo yote ni kwamba juzi tu hapa ni kwamba Nandy alimnunulia binti huyu simu. Hiyo pia ikawa ni moja kati ya topic. Watu wakaanza kusema kwamba Nandy anampa huyu binti nguo za Nandy ambazo alikuwa anazivaa zamani wakati mwembamba, sasa hivi amekuwa akimpa binti huyu anazivaa. Na picha zimeanza kusambaa huko mitandaoni. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Nandy ameshamnunulia binti huyu simu ya macho matatu, na binti mwenyewe ameshukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost akasema kwamba sijui niseme nini, asante sana dada yangu, bosi wangu, hii ni surprise kubwa sana kwangu, sijawahi waza ningemiliki mimi macho matatu. Woi, wow. Asante mno, sina cha kusema, Mungu akuzidishie zaidi na zaidi. Akamtagi pale official Nandy na kuweka emoji ya kopa. Akaandika pia thank you Nengatronics. Hii ni kampuni, hili ni duka la Billnass mume wa Nandy, liko pale Makumbusho. Shem shem Billnass akamshukuru, God is good. Umeona bwana mambo hayo. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba Baba Levo leo amekuja kuibua jambo ambapo naona kuna uwezekano ikawa tu ni masiara na Nandy pia akawa amechukulia kama masiara, au inawezekana ikawa ni serious Nandy akawa amemind. Umeona? Baba Levo bwana amedai kwamba huyu msanii amepooza, yani msanii wa Nandy amepooza, huyu Yami amepooza. Kwa hiyo hapa Baba Levo amekuja ameandika kwamba msanii amepooza kama ugali wa jana. Nandy akaja akareplay akasema kwamba Baba Levo tunampenda hivyo hivyo huyo msanii, pua kama pulizo. Kwa hiyo Nandy amempa dongo Baba Levo kwamba baada ya Baba Levo kusema kwamba msanii amepooza kama ugali wa jana, Nandy amekuja kureplay kwamba tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizo. So mambo ndo hivyo yalivyo. Sasa hatujajua kama hapa wako serious wamemaindiana au ilikuwa tu ni ile kinyamwezi tu, yani masiara na nini, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni mtu ambaye mara nyingi huwaga yuko serious, ni mtu wa vituko, comedy, kibonzo na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, hebu tokee maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.